Waya nalela obe nalela waya inabele yo ulwitokolwa unakuchilobe mawoshikale inabele yo ulwitosobo unasobochile mawoshikale lukutwike masaka lukutole wangene obe lukutwike makene lukutole nesambo obe.
Sawa sawa.
Yo obile nyasa esenganangana ukomba mwana wa lwengo iyobe ma mbembe na luombo mbula iolo tikole cha mito yobe yale chiche mito ema waya lokendo lobe ma lwambikecha bongwana ngini bole mwambo kwalobe balomalo oma waya Gratoto Alisa Gilen madam mwakole iyoche ma iyoche tato nyeka tato tena nkunsobe ayi waona tata mbomba eseni mbongo ole pele omugambo yose ambama Obe inosi tona basha ino alu ole nangena mwakole batata bama bose baba omuchungineto umalwachi nomuechi mwakole iyoche ma iyoche.
Osuba moko.
Lukutwike masaka lukutole wangene obe lukutwike makene lukutole nesambo obe.
Abenu basangwa e ala moba nchiki lwengo lwienga lolema mumbe angeni. Mayuto dada ukweli Tilke Jedone promota bonga misa Maungwa. Oh mawa Daniel Ntabi Isoba esendo isambwa tushika Pastor Soe isinganangana.
Ukumba mwana wa lwengo iyobe ma mbembe na luombo mbula iolo tikyole cha mito yobe yale chiche mito ema waya lokendo lobe ma lwambikecha bongwana ngini bole mwambondo kwalobe balomalo oma waya Gratoto Alisa Gilen madam.
Jina la Maua Abwe. Baba wa marehemu aliitwa kwa jina la Embale Lwangila Abwe. Alikuwa wa jamaa la Babungwe la Babolwa Balinga, nyumba ndogo ya Bashinlobi. Mama wa marehemu aliitwa kwa jina la Nyota Zaina Ndola Ndola. Alikuwa wa jamaa la Babungwe Bashimboko, nyumba ndogo ya Ndola Ndola. Marehemu amezaliwa tarehe 12 Julai mwaka wa 1943. Alizaliwa pa Lusenda, grupema ya Balala Nord, sektere ya Tanganyika, zone ya Fizi, DRC. Mioyo. Familia na uzao wa marehemu. Marehemu aliolewa na ndugu Asende Jera Mbeba wa jamaa ya Bashinyaka, nyumba ya Lolende. Aliolewa pale Baraka Kalunja, DRC Congo, mwaka wa 1961. Marehemu amezaa watoto 9, wakiwemo wa kiume 5 na wa kike 4. Walio hai ni watoto 7, wakiwemo watoto wa kiume 4 na wa kike 3. Waliofariki ni watoto 2, wa kiume mmoja na wa kike mmoja. Benumio. Marehemu aliacha wajukuu 50, wakiwemo wanaume 24 na wanawake 26. Marehemu aliacha wajukuluza 49 na vijukuluza, yaani kuumba machu, 8. Kwa jumla marehemu aliacha uzao wa watu 116, walio hai 96 na waliofariki 20. Marehemu ameacha watu 96. Benumio. Masomo. Marehemu hakubahatika kusoma. Kazi. Marehemu alikuwa mkulima na mshauri wa familia yetu ya Bashinyaka. Magonjwa. Marehemu amesumbuliwa na ugonjwa wa presha tangu mwaka wa 2011 kabla ya safari ya kuja hapa Marekani. Marehemu amesumbuliwa kwa muda mrefu na ugonjwa huu wa presha. Ametibiwa hospitali lakini havikuwezekana mpaka alipokuja hapa USA akiwa mgonjwa wa presha. Ametibiwa hapa USA lakini Mungu alimpenda zaidi. Marehemu amefariki hapa Marekani Columbus tarehe 20 za mwezi wa 3 mwaka huu na mwaka huu tafadhali. Marehemu ameishi hapa duniani miaka 83. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tutaenda kukaribisha mwenyekiti wa Babondo hapa Columbus, Ohio kwa neno fupi. Karibu.
Benu mibwiche.
Tenda lugha itu ya Bembe, lakini lumbaka lwa bange bani tubatungwe, lakini tukiolazimisha tubango tende Bembe lumbakili bani tubarundi bikyotenda buluga. Lakini notenda Mbembe lumbaka mwatenda ni mwenyekiti wa babe. Aha.
I will speak in Kibembe because I'm the chairperson of Babembe.
Na buloya onga na ule ushitungwa Ebembe wa mbwele Miswahili ama Kiingereza ama Kifaransa ama Lingala.
And the person who's sitting next to someone who don't speak Kibembe, please speak, tell him what I'm saying, either in Kiswahili, in Lingala, or other language.
Ili nibo twakanyamanga bani bose babanu chole binitu.
We are very thankful for everyone who come here to come to say goodbye to our mother.
Nichule batu bachwa buli manga ba masaa zaidi ya 10.
I know there's people who are coming from far, more than 10 hours drive.
Nikita ule luundo lwaita lulu.
I know there's no love more than that.
Iyo ile molocha ni bobe tuba bondo Babembe twahundana maka.
That is the sign of love we have, us as Babondo, Babembe.
Ile molocha nibo tuli na ile etu emu.
It's showing that we have unity.
Ile molocha yali tuchubu chali tuibuchwa.
It shows that we are really related.
Lumbaka Babembe bikyotenda mama makabu mosi bikyotenda ibuchwa. Ile bichwa njane.
That's why the Babembe, when they are saying everything they do, they put in front the relationship they have among themselves.
Ndi naona nibo tukililili bundana bibi locha lituibuchwa mtoni isi abuke.
I will appeal to everyone that let carry on doing this in this foreign land.
Nange tucho ita emu ya Babembe Babondo mesi abukeni.
The reason why we have unity for Babembe Babondo in the foreign land
Tikyo walumbaka inyemya niendelesha ile itumila na desturi.
is just to help to respect our culture and our culture.
Mila na desturi.
Just to respect our culture. Thank you.
Na mbila bitu bicho locha batu ya mila na desturi ile ya buluka.
And one of the things which make people to respect their culture is to speak their native language.
Mango mtole motenda inuluka.
And the time when we speak our native language,
Niki wachimnya emo etu yenu mila na desturi.
if you are not able to speak your native language, you are missing something in your culture.
Titwa emena bitu bawamba kimanyengereza
We are not saying our children must not speak English.
imanya Espanyol,
We don't say they must not speak Spanish.
lakini batakiwa bamanyine Bembe.
But they need also to know our native language, Kibembe.
Lumbaka yutuma buchibwali Mbembe.
That is the reason why they are called Babembe.
Na eyo tuma bibilele yo Babembe.
And often we are forgetting that us as Babembe.
Kwa hiyo tulimwona nibo tuhundane umo
Now we are appealing to everyone, let's be together.
letu ibuchwa lendelee
Let's strengthen our relationship.
na lutu luundo lwendelee
And let's strengthen our love.
twalichichi bange batumanya nibo bantu bichwa Babembe na bichwa Babondo,
And let teach others that this, you can ask yourself, the people are coming from far, and among them, there are those people who don't know this mother today.
lakini bilungwa ni kwa Mbembe
But they heard that there's a Mubembe who passed away,
tapasha tuyochi aili.
and they said, we need to go and bury our mother.
Ndi naona nibo tukilile na lulu luundo
I will appeal to everyone, let's carry on with this love.
ile itu yangene maka ninyemya itwanyemu
It's a good thing. And to respect our relationship
na litu ibuchwa
and to respect, to honor our relationship,
nikituba twalama bengene bino isi yaboke
I'm sure that we will live well in this foreign land.
kabe chamwaterichi.
May the Lord help all of you.
Nayomba.
Nafikiri tumesikia hotuba ya familia na hotuba ya jamaa yetu ya Kibondo hapa.
I'm sure we heard what the family have just spoken, but also what the leadership of our Babondo have spoken.
Bo, utaratibu unaofuata ni utaratibu wa kuja kumuona mama yetu au dada yetu.
And the second stage will be the viewing of the body.
Kwa hiyo waimbaji tufanye tu au tuimbe nyimbo ili jamaa ije ione nani dada yetu.
The choir will open the way, they will sing, and then we'll invite the family to view the body.
Asante.
Thank you.
Ajili ya picha. Familia ya Obovala, sio Obovala. Ina maana Bashinyaka. Baadaye familia ya marehemu Obagolwa, sio Bagolwa. Karibuni. Tuwaiwai maana muda unatutupa hapa. Tuambizane juu ya utaratibu wa kanisa. Tuambizane juu ya utaratibu wa kanisa. Kanisa hili ambalo litahudumu lina utaratibu wake, na ni vyema sana kwa heshima ambayo tumekuja kumsindikiza mama yetu, na tufuate utaratibu hivyo hivyo wa kanisa. Pale watakaposema kwamba tusimame, basi kwa hizo dakika tu, kwa heshima kubwa tunatii, na mtakapoona ile emblema imewaka, basi msemaji ni mmoja tu hapa, yule ambaye atakuwa kwenye madhabahu ndo anayehusika kusema. Benu mibwechi yunga nolungu.
Kuabudu kwa sababu ni wewe ambaye unastahili kuabudiwa. Tunafahamu, tunaamini ya kwamba ni wewe ambaye uliye na upendo wa kweli.
Pesa mahubiri matarget mahubiri. Ama utakata.
Tunaamini na kutambua ni kwamba ni wewe uliye na nguvu dhidi ya mambo yote katika ulimwengu, na kwamba vyote hivi vinavyoonekana na visivyoonekana kwa karibu nawe, mkusudi muishi ushirika wa milele. Lakini kwa bahati mbaya mwanadamu ni yule ambaye alianguka, lakini kwa sababu upendo wako hauna mipaka, unajitahidi kila mara kufanya iwezekanavyo ile ule ushirika uzidi tena kurudi na udumu milele. Ndio maana Baba, ruhusu tuombee wapendwa wetu, ndugu zetu na dada zetu. Tunakumbuka wote ambao wanapatikana katika hali ngumu za maisha. Kwa pekee tunaombea kwa ajili ya familia ambayo inahuzunika vya kutosha kwa kuachwa na mpendwa. Marafiki, ndugu, jamaa wote wanalia. Walimpenda na wangetamani hata waishi naye milele, lakini wewe umempenda zaidi yako na unatupatia matumaini yaliyo mema kwamba tukidumu na tukiamini umilele utapatikana. Ndio maana Baba, katika muda huu tunatamani tuishi uwepo wako. Utubariki, ututakase, ututumikishe kama vile vipaza sauti, kwa sababu maneno ni ya kwako, maneno ambayo tunaamini na kutambua ni maneno ya uzima, maneno ambayo itafanya wanadamu waweze kufikia wokovu. Ndio maana tunashukuru kwa dhabihu ya Kristo ambaye alikuja kutufia katika ulimwengu. Bariki wote ambao wanaungana na walioandaliwa kwa ajili ya hiyo kazi ya mpango wa wokovu. Tuna imani kwamba kazi hiyo utaikamilisha kadiri ulivyoianza. Ndio maana katika huu muda ambao tunabaki kwa kuandaliwa, Baba, tunakuomba uruhusu tuungane, ushirika ulio milele huu pamoja nasi. Roho wako atuongoze, atutawale, tumufanane yeye Yesu, ili siku moja atakapokuja twende tukamuone. Bariki sasa andiko ya siku ambayo imeandaliwa kwa ajili kuwa faraja kwa wote ambao wameacha shughuli zao na kuwa mahali kama hapa. Baba, hiyo ndio faraja kuu ambayo tunajua ambayo ni ya umilele, kwa sababu tunajua yote yatapita, lakini neno lako halitapita kamwe. Ndio maana uruhusu ufungue mioyo ya wengi ambao wamekuja ili wafarijike na wachukue maamuzi iliyo sahihi ya kuendelea kudumu kukufuata mpaka mwisho. Baba, tuna mengi lakini mwenyewe unajua ambayo ni ya muhimu msati kama hizi. Na yote ambayo si ya muhimu ambayo tunaenda kutamka uitupilie mbali. Uruhusu sasa tuishi ndani ya huu muungano katika muda wote ibada takatifu. Utuongoze, uwe pamoja nasi. Ututumikishe kwa sababu tunatamani kwamba wewe ni mfinyanzi na sisi ni udongo. Na kama wewe ni mfinyanzi wetu, utufanye upendavyo msati kama hizi. Tenda yaliyo ya kwako ili wote ambao wamekuja na hamu na shauku kubwa wasikie ni nini ambao wanatamani. Tunaomba yote ndani ya muungano mkamilifu na utume. Ukuhani, ushemasi, umati wa ndugu na dada, utukubali yote kwa roho jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa ndugu, wapendwa dada na wote ambao wamekuja kwenye huu msiba, tuseme asante kwa Baba yetu mwema wa mbinguni ambaye alipendezwa na sisi kuwa mahali kama hapa. Kwa ajili ya hii ibada ya mazishi tutaongozwa na andiko la siku ambalo litapatikana katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 11 hadi 12. Neno linashuhudia kama ifuatavyo: Usemi huu ni wa kweli, ikiwa tulikufa pamoja naye, tutaishi pia pamoja naye. Tukiendelea kuvumilia, tutatawala pia pamoja naye. Tukimkana, naye pia atatukana. Mpaka pale.
Tumeenda kuwasomeeni. Waimbaji wamesema maneno matatu ya muhimu sana katika wimbo wao. Waimbaji wamesema kwamba ya kwanza wanasema kwamba dunia ni ubatili, wanaiona ni ubatili. Ya pili wanasema kwamba wanangoja siku ya Bwana. Na ya tatu wanahakikisha na kusema kwamba Bwana atarudi. Wapendwa ndugu, wapendwa dada na wote ambao wamekuja kwa ajili ya kuambatana pamoja nasi kwenye huu msiba. Je, sote hapa tunatambua kweli kweli dunia ni ubatili? Na wanapotuambia dunia ni ubatili, ni dunia ipi ambayo inasemewa ni ubatili? Dunia hiyo ambayo inasemewa ni ubatili ni mazingira yale ambayo watu wanayoishi yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Ukiwa unaishi tu maisha yote ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu katika dunia hii, hiyo inaambiwa kwamba ni dunia na ni ubatili, vitapita. Vitapita. Lakini kilicho cha muhimu wanasema kwamba tubaki kama watu ambao wana matumaini. Tusubiri kwamba anakuja ili siku moja tuende tuishi naye. Na wamesema kwamba yeye huyo ambaye anakuja ni uzima. Yeye ni uzima. Na kama ni uzima, anatamani kwamba wote ambao watamfuata nao wapate huo uzima, wasifikie tena kufa. Sote tunatambua hali ambayo imetufikia mahali kama hapa. Tunajua kwamba pembeni yetu kuna maiti. Lakini mara nyingi wanadamu huwa wanajiuliza, wengine sana huwa wanajiuliza, eske na mimi siku moja nitafikia hivi? Sasa nikifikia hivi hatima yake ni nini? Inakuwa hii ndio mwisho? Wapendwa ndugu, wapendwa dada, inawezekana sote tukafikia hivi na sote tusifikie hivi. Sababu Yesu anakuja, hata kesho anaweza kaja. Je, ambao kwa leo watakufa? Maandiko yanasema hawatakufa, watabadilishwa. Kwa hiyo tutambue kwamba inaweza ikafikia wamoja hali kama hii watokee na wengine si watokee, ni hakika na ni kweli. Lakini kama tunajua hii ni nini? Hii ndio kifo cha mwili. Ifahamike na kujulikana kwamba kuna aina tatu ya vifo ambao sisi tunaamini na tunajua. Kuna kifo cha mwili ambapo nafsi imeondoka au moyo umeondoka ndani ya mtu, mtu anakufa. Hiyo ni kifo ya mwili. Kuna kifo cha kiroho ambacho ni utengano au hali ya kutokuamini ya mtu au uhusiano usio mzuri kati ya mtu na Mwokozi. Ule mtu anakufa. Na ndio maana Yesu Kristo kuna mwanafunzi wake mmoja alimwendea akamwambia, Bwana, uniruhusu niende nizike baba yangu. Yesu hakusita akamwambia, acha wafu wazike wafu wao. Je, kule wote walikuwa wamekufa? Jibu hapana. Ni kwamba kulikuwa watu ambao hawamwamini Yesu, na wote ambao hawamwamini Yesu wanakuwa wafu kiroho, hata kama wanapumua. Hiyo ni kifo ya kiroho. Na kuna kifo ya milele, ndio ile ambayo itatokea wakati wa mwisho, ya hukumu ya mwisho, kwa sababu tunajua kwamba siku ya mwisho kutakuwa na hukumu, na pale watu watahukumiwa, na ile ndio itakuwa ni kifo, yaani watu watatengana na Mungu milele. Sasa kwetu leo tuepukane na nini kati ya hivi vifo vitatu? Mara mingi tunapoona mtu anatuacha tunahuzunika kweli, kwa sababu tulikuwa naye, alitusaidia kwenye shughuli mbalimbali za kimaisha, na anapotoka tunaona tuna huzuni. Lakini je, ndio mwisho? Sio mwisho. Na ndio maana andiko yetu iko wazi. Nimewasomea andiko ya siku inasema nini? Ni barua ya Mtume Paulo kwa Timotheo, barua yake ya pili. Anasema nini hapa? Tunarudilia. Anasema hivi: usemi huu ni wa kweli, ikiwa tulikufa pamoja naye, tutaishi pia pamoja naye. Tukiendelea kuvumilia, tutatawala pia pamoja naye. Wapendwa ndugu, wapendwa dada, kufa na Swali hapo inaweza kuja, au kila mmoja anaweza akajiuliza ni nani ambaye anaweza akasemewa mpaka sasa amekufa na Yesu, endapo mauti inaweza ikafika na anakufa mwili, na watu waseme tuseme amekufa na Yesu na siku moja ataweza kufufuliwa naye au ataishi naye. Wapendwa, huo Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu si Mungu wa vurugo, ni Mungu wa mambo yenye kunyoroka. Yeye aliumba mwanadamu, aliumba kila kitu na alivifanya kwa utaratibu. Na ndio maana hata maandiko nasema akaumba hivi siku ya kwanza, akafanya hivi siku ya pili, akafanya hivi. Ile yote sio kwamba kweli kweli vilifanyika katika hizo siku za wiki, lakini Mungu anapenda kuonyesha kwamba yeye ni wa utaratibu. Huwa hachanganyi changanyi mambo hivi, anaenda kila kitu hiki baada ya hiki, hiki baada ya hiki, hiki baada ya hiki. Na ndio maana mwanadamu alipotengana naye, Mungu aliona ni vyema aanzishe wokovu kwa sababu ya kumwokoa huyu mwanadamu ambaye ametengana naye. Mungu alifanya kazi tu nyingi. Katika Agano la Kale Mungu alitumikisha manabii. Katika Agano la Kale Mungu alitumikisha wafalme. Katika Agano la Kale Mungu alitumikisha makuhani. Lakini mpaka pale mwanadamu huyu aliendelea tu kuonyesha kwamba hariziki na aonyeshe tu. Basi Mungu ikaona aje peke yake, Kiswahili kingine, au ajitume sehemu yake. Yesu akaja ulimwenguni. Watu wakamuona, wakamshangilia, wakasema sasa inakuwaje sasa unakuja kuvunja hivi ya zamani? Anasema hapana, anakuja kunyorosha. Nakuja kunyorosha. Mbona Musa alitufundisha hivi na mwingine alitufundisha hivi? Musa kama aliwaambia hivyo, nina imani kwamba ni kwa ajili ya mioyo yenu migumu. Msingekuwa na mioyo migumu, asingewafundisha hivyo. Na ndio maana mpaka leo watu wanaendelea endelea ule ugumu wa mioyo. Mungu ameacha utaratibu. Amemtuma mwanawe wa pekee, Yesu Kristo amekuja, uzima. Tumemkubali? Tumemkubali? Umemkubali? Akatuambia kila kitu Yesu. Akasema ni kwamba mnisikilize mimi, kwa sababu mimi nina maneno ya uzima. Mimi ndio wokovu. Mimi ndio njia. Soma Injili ya Yohana pale. Mimi ndio njia, anasema mstari wa kwanza. Mimi ndio njia. Mimi ndio wokovu, hakuna kitu kingine. Na wote ambao watakuja kwangu mimi sitawatupa, nitawafikisha mpaka ukomo wa safari. Yesu amepanga vile, amesema vile, ametuambia huyo Yesu ni lazima tuzaliwe mara ya pili, tubatizwe kwa maji, tubatizwe kwa Roho na tushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Na amesema kila kitu na kazi yake. Tubatizwe kwa maji kana kwamba tutakaswe, tuvutwe dhambi ili tuweze kumsogelea. Tubatizwe kwa Roho tupate uumbaji mpya ndani yetu wa kumfanana Kristo, utusogeze kuwa karibu naye, na tushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo ili utumie tumfanane yeye Yesu Kristo, tumfanane, tuwe pamoja naye, ili ndani yake tupate hiyo uzima, na atakapokuja tuweze kuwa kama jinsi alivyosema hapa kwamba tutaishi pamoja naye na tutafufuka pamoja naye. Kumbe wapendwa ndugu, wapendwa dada, Yesu Kristo huyo ambaye walio wengi hapa wanamwamini na ambaye wanamtambua kwamba ndiye wokovu, amesema hivyo, na kazi hiyo ameiacha ulimwenguni mpaka pale iendelee. Watu wafanye hivyo, wafuate huo utaratibu. Kwa sababu ya nini? Yeye amekuja kuja kuonesha mapenzi kamilifu ya Mungu. Ndio maana mtu akikuuliza, wewe fanya tu mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndio ipi? Mapenzi ya Mungu ndio Yesu. Yesu alivyokuja ndio mapenzi ya Mungu. Kana kwamba kitu chote ambacho Yesu alisema ndio mapenzi ya Mungu ile. Kama Yesu alisema watu wabatizwe, ndio Mungu anasema. Kama alisema Yesu alisema watu wasamehewe dhambi, Mungu ndio anasema vile, kwa sababu ndio Yesu ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwamba maneno yote ambayo aliyafanya na ambayo aliagiza kwa walio wake watende, yale ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwamba wanaofanya vile ndio hawa wanashuhudiwa kwamba siku moja Jinsi walivyokubali kufa na Kristo, na vile vile tena wataishi na wataenda kumuona. Kumbe wapendwa ndugu, wapendwa dada, tumwamini Yesu Kristo, na wote ambao mmekuja tumwamini, tumkubali, tumufanye kuwa sehemu ya maisha yetu. Katika ulimwengu mtu anaweza kasikia mtu amesikia maneno yake, anakubali kabisa, lakini anashindwa kutenda. Na kusikia na kuamini nasikia, lakini kutenda ndio anashindwa. Sasa tunaambiliwa tutende, tufuate, kana kwamba tuvae tabia na mwenendo wa Kristo, kwa sababu yeye tukifa naye ndio pale tutakapo tena kuishi kwa pamoja naye. Wapendwa ndugu, wapendwa dada, na wote ambao mmekuja, mpaka sasa tumemsikia Yesu, mpaka sasa tunafanya yale ambayo Yesu alisema, mpaka sasa tunamuweka Yesu kuwa kielelezo cha maisha yetu. Yesu alikuwa wazi, na watu wengi wanaweza kujiuliza, hivi kweli Yesu hivi yuko wapi? Hivi tukiulizana Yesu hapo yuko wapi? Tukiulizana hivi Yesu yuko wapi hapa, watu watasemaje? Kwa wale ambao waliwalishwa wakati wake walimuona kweli, wakagusana naye, jambo jambo, habari. Sasa sisi ambao tupate neema kumuona, tunamuonaje? Tunamsikiaje? Tunamkubalije? Kama nilivyowaambia ni kwamba huyu Mungu si Mungu wa vurugu, ni Mungu wa utaratibu. Ukisoma Injili ya Luka sura 12, Yesu Kristo alipoona kwamba muda wake, na naamini kwamba sote hapa tuko wa Kristo, na katika mfumo ambao tunapatikana, kesho ni Pasaka. Jana tuliishi ibada ya Ijumaa Kuu. Jumapili iliyopita tulifanya ibada ya mitende kuingia kwa Yesu Yerusalemu. Pengine nigusie tu kidogo tu wakati Yesu alipoingia pale. Watu pale alipoingia, mji ulisukasuka. Lakini uliposukasuka waliingia, watu walikuwa na shangwe. Lakini ndani ya mioyo yao walikuwa na mafikiri tofauti. Kwa maana kwamba watu waligawanyika. Wamoja walisema basi tunapata ule wokovu wetu, ile kodi ya Warumi hatutalipa tena. Wengine wakasema mtu wa haki amekuja, sasa twende, alimfufua Lazaro, twende na sisi atuponye magonjwa, twende sasa, anakuja kutupatia Yerusalemu yetu, ufalme wetu unafika, twende tumuone. Watu wakasukasuka. Na mpaka leo, wapendwa ndugu, watu wengi hiyo hali ipo. Watu wanamshangilia Yesu, wanafungua masehemu za kuabudu, lakini ndani ya mioyo yao, je, wanamwamini kweli kweli ni Mwokozi? Wanafanya kweli mapenzi ya Mungu ambayo Yesu alikuja kuyafunua na ambayo Yesu aliyatenda? Kama nilivyowaambia Injili ya Luka, Yesu alikesha usiku, anamuomba Mungu aseme, Baba, mimi hivi nafikia wakati wa kurudi huko kwako. Ninajua kwamba punde kidogo kama ulivyonituma niandae watu, nimewaandaa. Sasa Baba, mimi nataka kurudia huko kwako, lakini mimi nitaacha watu ili kazi hii waiendeleze. Mapenzi ya Mungu ambayo Yesu anasema, Yesu amekuja kuionyesha. Maandiko yanasema kwamba alipokesha, kulipokucha asubuhi na mapema, akaita wanafunzi wake wote, aliwaita wote. Na baadaye ya pale akachagua 12, akawaita mitume. Mpaka pale wafanye nini wale watu? Kana kwamba naenda kama sisi tulivyoishi jana nakufa, lakini niko hai sababu niko naungana na Baba. Nimekuja kwa kazi maalum. Wapendwa ndugu, wapendwa dada, mitume leo wanafanya ile kazi ambayo Yesu aliwaambia. Kumbe tutakapowasikia wale wa mitume, tunamsikia Yesu. Na ndio maana Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 anasema, awapokeaye amenipokea. Kwa nini tuwapokee wale? Kwa sababu wana ule ujumbe ambao Yesu aliuacha. Injili ya Yohana sura 17, ombi ya ukuhani ya Yesu anasema, Baba, sikumpoteza hata umoja, pengine ule mtoto wa upotevu.
Na kuomba uwalinde katika ile kweli, kwa sababu walijua neno lako ndilo kweli. Na sasa Baba, mimi nataka kurudia huko kwako. Mimi wao wabaki katika ulimwengu huu, si kuombi kwamba uwaondoe, bali uwalinde katika ile kweli, kwa sababu walijua neno lako ndilo kweli. Anasema hii kana kwamba ile huduma ifanye nini? Ifundishe watu, ifundishe watu ile neno, ile kweli. Ile huduma ifanye nini? Ile huduma itakase kwa mamlaka ya Mungu. Ndio maana Yesu aliita wanafunzi wake siku moja kabla ya kusherehekea Pasaka, akawaosha miguu. Wanafunzi, Bwana, wewe unaweza fanya tena? Sisi hapana, hapana. Akasema, hamjajua mimi niko nafanya. Mimi nakuja kutakasa. Na hata Yohana alishuhudia hii. Alipokuwa kule anabatiza watu, muoneni mwana kondoo wa Mungu ambaye anaondoa dhambi za ulimwengu, ambaye mimi sina hata uwezo wa kufungua kamba za miguu ya viatu vyake. Yesu mwana kondoo, nyoka wa shaba ambaye aliinuliwa wakati wa Musa, ili wote ambao watalumiwa, ambao tunaweza tukafanya dhambi, tukafanya hii kwa makosa na mengine, twende pale watutangazie ule msamaha wa dhambi. Mitume waliambiwa watangaze watu msamaha wa dhambi kana kwamba wapate ule utakaso tena, wapate ile nguvu ya kuendelea, kwa sababu dhambi ni mzigo. Ile ndio Yesu alifanya. Yesu aliambia wa mitume nini? Yesu aliwaambia Injili ya Mathayo sura 28 mstari wa 20, anasema nini? Tujue kwamba Yesu ndio wokovu na ametuachia njia iliyo sahihi. Yeye ndio njia na akatupatia utaratibu ulio nzuri ili sote tuufuate na siku moja twende tuishi. Hakuna ambaye hatamani uzima wa milele. Wasomi walishangaa na yeye. Ukisoma hapa kwenye Injili ya Yohana, Nikodemo alishangaa kusikia uzima wa milele. Mtu wa sheria, mtu mwenye shahada. Ule bwana yuko anasema kuhusu uzima wa milele ni kitu gani? Na mimi mtu wa cheo, hapana. Akaamua aende usiku. Ni nani sasa Nikodemo? Vipi asema? Uzaliwe mara ya pili. Asema mara ya pili, asema njoo tena rudia mtumbo, asema hapana. Kwa maji, kwa Roho. Lakini wengine leo wanawaambia watu Roho atashuka tu. Hapana. Ashukaki tu hivi, ni wa Mungu kweli. Lakini lazima wale ambao walipewa mamlaka wafanye ile. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Filipo alikuwa mwinjilisti, alienda Samaria akahubiri. Na kwa sababu alikuwa mwinjilisti, alikuwa mtume, akabatiza watu. Baada ya kumaliza kubatiza akasema mimi siko mtume, kumbe msubiri nipeleke habari Yerusalemu. Mitume wakaja, wakawatilia mikono, wakapata Roho Mtakatifu. Lakini Wakristo wengi leo wanasema, na wengine wanasema Roho anashukaka tu. Sasa atashuka na hakuna ubatizo wa Roho. Lazima Mungu afanye ile kazi kupitia hili huduma ili Roho akuje. Njoo ule ule Roho ambao mitume walimpokea siku ya Pentekoste alishuka kama ndimi za moto. Njoo ule ule Roho alishuka siku ya Yesu kwenye mto Yordani, akashuka kama njiwa. Na njoo ule ule Roho kule Samaria kwa kutiliwa mikono wakampokea. Njoo zile nguvu zile zile moja tu. Mikono tu ya wanadamu kutiliwa mikono na wakajazwa na Roho. Sasa wewe unatiliwa na nani? Au unasema tu vile? Wapendwa ndugu, tulikamata maamuzi iliyo sahihi. Tukufe pamoja na Kristo ili tuishi pamoja naye siku moja. Tutakapofanya vile tutatawala. Mungu atubariki watu wa kimilele. Amen. Amen. Mtumishi ataalikwa naye vile vile, waimbaji muandalie njia. Atahubiri kwa Kiingereza lakini mtamsikiliza, kutakuwa mtafsiri. Karibu. Kristo aliye hai.
Ninaomba ninyi wote mwamie hapa.
This is wonderful.
Hii ni vizuri zaidi.
Under better circumstances, of course.
Ndio mwamie hapa katika hali nzuri kwa kweli.
To my dear sister and daughter,
Kwa dada yangu mpendwa na mtoto,
family and friends gathered,
familia na marafiki wenye kuwa hapa,
our priest laid out our faith so beautifully this morning.
Pretre wetu ametia neno wazi kwa uzuri mwa hii asubuhi.
Yes, we understand the pain and separation of death.
Tunaelewa maumivu ya kuachana kwa sababu ya kifo,
And we don't want to make it less,
na hatupendi kutia maumivu ya kuachana kwa kifo kama ya kidogo.
because even the Lord Jesus cried over Lazarus.
Na hata Bwana wetu Yesu Kristo alilia wakati Lazaro alikufa.
So grief in itself is not difficult to accept.
Na machungu yo peke sio vigumu kuikubali,
But we don't want to stay there.
lakini hatupendi tubaki katika machungu na kuumia.
We want to accept the joy and the blessing that God has given us through this wonderful servant, Priest Kayeba, this morning.
Tunapenda tukubali faraja ya Mungu anatupatia kupitia pretre wetu Kayeba hii asubuhi,
Eternal life
maisha ya umilele,
in fellowship with the Lord Jesus Christ,
kuchangia pamoja na Bwana Yesu Kristo,
the Father and the Son and Holy Spirit in one.
kuchangia na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wote pamoja.
Thinking back to our dear sister here,
Tukirudilia kwa dada yetu hapa,
when she was a young girl in her home, I never think she would imagine she would have come to America.
wakati alikuwa angali kijana nyumbani kwake, siwezi kuwaza kama siku moja aliwaza atakuja Marekani.
Or the many circumstances that brought many of us here today.
Na kwa sababu ya tatizo fulani mbalimbali zimetuleta sisi wote hapa leo.
It was a journey.
Ilikuwa ni safari,
And it was sometimes a difficult journey.
na mara nyingi ilikuwa safari ngumu.
Many sacrifices may have been made.
Kujitolea kwingi kulifanyika,
Many things may have been had to be left behind.
na pako vitu vingi labda watu waliacha nyuma.
Yet willingly here we are this morning.
La kwa kupenda leo tupo hapa hii asubuhi,
Because we know this journey we are on
kwa sababu tunajua hii safari ambako tuko ndani,
is a wonderful journey leading to something better.
kwa sababu ni safari nzuri inatupeleka katika kitu kizuri.
So we can take comfort within our hearts for this dear sister.
Tunaweza kuwa na faraja, tunaweza na sisi tuko vyombo mikono ya Mungu kupeleka sifa na utukufu mumiki za wafu.
Eternity. That is what our Heavenly Father is sharing with us this morning.
Hii ndo Baba wetu wa mbingu anachangia nasi mwa hii asubuhi.
Salima, you're not alone.
Salima, hauko peke yako.
Family, you are not alone.
Familia mko peke yenu.
The Lord loves us.
Bwana anatupenda.
The Lord intimately speaks now to you as family. He loves you.
Na Mungu anasema kwa upekee kwa ninyi familia, anawapenda.
Let me embrace you.
Acha Mungu awakumbatie.
Let us share in this moment.
Acha tuchangie kwa hii muda,
And then let us go forward with joy.
na sasa tuendelee mbele kule na furaha.
Amen.
Wapendwa, tuseme asante kwa mtumishi wa Mungu. Amejaa maneno ambayo tena imegusa mioyo yetu. Amesema kwamba Mungu ni upendo. Upendo wa Mungu utaisha wakati gani? Hivi mtu akikufa tu hapa anazikwa, njoo Mungu anaisha kumpenda? Neema yake ya Mungu hivi inaisha? Nini kitatutenga na upendo wa Mungu? Mauti? Paulo alisema, anaonyesha yote wazi. Tuendelee kumwamini yeye. Tuachane na mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kuna mambo ambayo yanajitokeza ambayo tunayatenda wakati mwingine haifurahishi na haimpendezi Mwenyezi Mungu. Tunapogeuza au kubadilisha Injili au mafundisho na utaratibu jinsi ulivyo. Mimi siamini Kama meya wa hapa Columbus anaweza andaa watu awapeleke kumtoni aseme mkini wabatize na watu wakakubali kwa haraka tu. Hii mamlaka utoe wapi? Ulitoa wapi mamlaka? Kila kitu kina mtu ambaye alipewa mamlaka ya kile kitu. Sasa endapo tutakuwa tu watu wa kujichukulia tu, kila mtu anaamuka tu anafanya vya kwake, wapendwa ndugu, tutakuwa tunajitenga kidogo na mapenzi ya Mungu. Sababu kama tulivyoongea mapema, Mungu ni Mungu wa utaratibu, ni mzuri, anatupenda. Wakati mwingine anatuelewa. Sasa pengine hao watu ni nini? Wanajua kweli kweli. Mbona nilituma mtu ambaye alivaa mwili kama wao, akateseka, akafa, akafufuka. Waliishi naye, aliwaonesha kila kitu. Ndio mapenzi yangu, aliwaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Je, mpaka leo tunafanya ile? Mpaka leo tunaendelea kumfuata Yesu Kristo? Humu maandiko Mungu mtu ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mtu ambaye alikuwa Towashi wa Kushi. Alikuwa anasoma Biblia tu mzuri tu sana. Na leo watu wanasoma Biblia tu mzuri sana tu tena sana. Wengine wanaisoma kabisa mpaka na vyeti wanavipata. Lakini alikuwa anasoma soma anasoma soma, kumbe haikuwa anaelewa hii inapenda kuongea nini kabisa. Filipo akaamshwa na Roho akamwambia, wende njia inayoenda Gaza, utakutana na mtu kule. Akaenda kenda kutana na yule mtu. Anasoma kitabu cha chuo cha Nabii Isaya. Alipelekwa machinjoni huyo mtu, hakusema kitu, akalia. Akaanza kumuuliza, "Hayo unayosoma unayajua?" Tena akamuuliza, hapana. Sasa bwana, huyu mtu anasema juu ya kifo chake au anasema juu ya maisha ya mtu mwingine? Aseme huyu ambaye anasemewa hapo, mwana kondoo alienda kuongea, ndio Yesu Kristo ambaye tunamtangaza. Ule bwana alisema kitu kimoja, nitaelewaje sikufundishwa? Unaona? Ataelewaje akufundishwa? Mitume walipewa mamlaka wafundishe kwa nguvu za Roho. Na ndio maana walipokea ule Roho ili wafundishe, waandae watu. Maandiko yanasema aliposikia hakurudi tena kule, alienda zake na furaha. Nimalizie na hii wapendwa, sote tunajua utaratibu wa kisheria. Sasa hivi mwanadamu anaweza samea mtu mwanadamu mwingine dhambi? Mwanadamu anaweza samea mwanadamu mwingine dhambi kabisa? Jibu hapana, haiwezekani. Sababu msamaha ni wa Mungu peke yake. Lakini sasa ili msamaha utoke, lazima Mungu atumikishe watu wengine. Tuchukue kidogo katika maisha ya nchi. Unaenda umeua mtoto wa jirani. Kwa bahati mbaya umempiga mpanga amekufa. Jirani yako anakuja analia miguu yako, unisamee, unisamee. Na nakusamee, nakusamee. Serikali inatoa taarifa. Kwa sababu ule jirani yako alikusamea, kesi inaisha? Kesi haiishi. Kesi haiishi kwa sababu ule jirani yako mmesameana pale. Kesi haiishi. Kwa sababu ya nini? Mmevunja sheria, si sheria ya jirani yako, ni sheria ya Mungu. Na ifo Mungu naye aingilie kati, ni sheria ya serikali, ifo serikali itamke neno. Kwa hiyo jaji lazima aongee. Jaji ndio anasamea? Hapana, ni nchi ndio iliweka utaratibu wa msamaha na mambo mengine, lakini utaweka amande. Bwana, kwa sababu umevunja sheria ya nchi, umeua, na sheria inasema hivi usiue, sasa utaweka amande ya elfu hii, na kwa sababu jirani yako ameshakusamea, sasa na sisi tunatangaza msamaha hivi na hivi, tunafuta hii kesi. Kote kutaenda itakuwa vile. Na Mungu naye ni hivyo hivyo. Unapofanya dhambi, ukisemeana na jirani yako, si kwamba ule msamaha ndio vinakwisha. Lazima mamlaka iliyopewa kazi itamke hii. Sasa kwetu sisi tutalipa amande tena. Agano la Kale walikuwa wanaweka makondoo na mambo mengine kwa kuchinjwa, damu ivuje, msamaha wa dhambi utoke. Damu ya Yesu ilimwangika kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu. Sasa utume uko hapa kututangazia ule msamaha. Ndio maana utume usipoutangaza wakati mwingine hatuupati kikamilifu. Kwanza Yesu, watu watafufuliwa. Si watenda madhambi ndio watafufuliwa mara ya kwanza, hapana. Ni wale ambao walidumu katika ile ndio watafufuliwa kwanza, ili wende waandae serikali ya kutawala pamoja na Kristo katika ile miaka 1000 ya amani. Si watu wote, ni wale tu waliwafuata wale ambao waliandaliwa naye. Kumbe tufuate, tudumu, ili.
Amen. Muda wa mahubiri umeishia pale, na kwa sababu tuna hatua zingine ambazo zinafuata, nitawasihi tusimame ili tuungane katika sala ambayo ametufundisha Bwana. Tuombe. Baba yetu
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Tuketi. Wapendwa, najua tu kuna watu ambao wamekuja katika hizi dakika 5 ambazo zimesalia. Sijui kama ilifanyika haikufanyika, najua kuna watu ambao wamekuja na mchango kidogo kidogo kwa ajili ya hii familia. Tutaalika kwaya iimbe wimbo karibu lete ile box hapa ili watu waje wachangie changie kidogo kwa ajili ya huu msiba. Tafadhali kwa watu ambao wamekuja na ile wanaweza wakafanya hivyo. Karibu kwaya kwa wimbo mfupi ili watu wachangie ile kidogo. Nini msakristia? Msakristia na box. Tuma wimbo kwanza.
Pumzika katika sehemu ya milele. Sisi hatuamini ni sehemu ya milele, kwa sababu Yesu atakuja, ni sehemu ya milele tena hiyo? Hapana, tusifundishe watu vile. Makaburini si sehemu ya milele, si makao ya milele, hapana. Ni sehemu ya muda. Anaweza kuja kesho, watu wataendelea kuwa pale? Hapana. Kwa hiyo tutaondoka kwa polepole, taratibu, kwa mstari tunaenda kwenye magari, tunaenda hadi malaloni. Waimbaji, kama mtatuburudisha kwa wimbo kidogo kidogo mpaka ile tutaendelea mbele. Asante sana na tunaweza tukaendelea na safari.
Kabla hatujaondoka ni kwamba waimbaji tunatoka kule malaloni tunarudi hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kulingana na familia watu wanaleta chakula alafu tutafanya mazoezi kwa wakati fulani japo kwa muda mrefu. Mazoezi kwa
Three on this side. Three on this side.
Left up, left, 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 left. Left. Ile funeral paper.
So you don't have the funeral paper?
The flags, make sure they lights
The flag.
Not the flag.
and
So you don't have the flag?
Yeah.
You don't have it?
Flag. You don't have some.
Step back up, step back up now. Right here, three. Three.